Ye. Wewe. Eh? Wewe unatembea kama kuna miguu ya kuku.
Sasa ndo unajua.
Ah bana, leo sasa usinichoshe bana. Wewe vipi bana? Mimi nagonga pale kumbe mtu shatoka na kuita usimame, maana nini? Dharau.
Amna shikamoo.
Mara dharau.
Sio dharau.
Ah. Nimekuja pale nagonga pale naona kimya, nagonga kimya. Na kwa nini ukiondoka unawasha redio?
Sasa unajua kabisa mimi mule sina TV, sina nini, kuona achaga redio kwa ajili ya kusikiliza habari na nini na vitu vingine.
Yaani sasa wewe haupo, mbona umewasha redio?
Labda nimesahau. Hata hivyo si wanasikiliza watu wengine.
Nani? Redio iko chumbani kwako? Nani anataka sikize redio yako?
Basi.
Hayo matumizi mabaya ya umeme.
Wewe unijue. Redio tu mzee wangu.
Si jamani. Wewe mimi kwanza leo sina mudi hiyo. Wewe saizi hapo unaelekea wapi?
Mimi naenda hivi kuhangaika hangaika hapo, maana nimepigiwa simu hapo na wanangu, niingie hapo akina Pongwa.
Ah, haufiki mjini.
Mjini naweza nikaenda ila sijajua itakuwa muda gani.
Ila unafika mjini.
Naweza nikafika. Unajua harakati tena.
Na sehemu wanakouza uza magari pale unaweza kupita.
Wanapouza magari. Wanapouza magari kama njia au naweza nikapita, maana si unajua town kule zile nini zile zipo nyingi.
Showroom.
Showroom zipo nyingi.
Sasa kulikuwa na kazi moja nataka nikupe. Hivi Range wanauza shilingi ngapi?
Range. Range ujue mimi masuala ya magari haya sio mzoefu sana. Ila kwenye range hapo inaweza ikawa milioni ngapi? Mamilioni nao huko 10 na kitu 20 hivi.
Range. Usitaje bei ya Crown wewe. Crown ndio milioni 10 ngapi hizo, milioni 20 hiyo Crown.
Clown.
Crown IST.
Kumbe bei unazijua mzee wangu, basi mimi.
Range. Yaani mimi bei ninazozijua hivi vigari vidogo dogo. Ali ya milioni 30 na ngapi hizo nazijua jua. Mimi hapa nilikuwa nataka kuna gari tatu nilikuwa nataka kuchukua. Nilikuwa nataka ninunue Range, nilikuwa nataka ninunue G-Wagon, nilikuwa nataka ninunue na ile alaala kama ya Diamond, Rolls Royce. Sasa ningejua bei yake ndio ningejua. Sababu nilikuwa nataka nianze kuchukua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nisizichukue zote kwa mkupuo, matumizi mabaya ya hela.
Yaani hizo gari zote tatu nataka ununue.
Ila sio kwa mkupuo. Hii kwa mkupuo sasa hizi nitakuwa nawashtua sana watu. Hiyo inakuwa hata serikali sasa inakuwa iko na umakini na wewe.
Sasa mzee wangu ya
Ushaanza kupata idea ya bei.
idea inakuja afu inatoka. Ila sasa idea ninayopata ni kwa ajili yako.
Wewe una bando?
Bando mimi sina bwana.
Unge Google.
Ta smartphone sina mimi.
Wewe unaishi kifala wewe. Unaishi kifala wewe.
Sio kifala mzee wangu.
Sasa hivi maisha yako kiganjani, una Google. Kama sasa hivi hapa najiuliza range kiasi gani, unaenda kwenye Google unaandika range inauzwaje?
Mimi nitagugu hata kwa wanangu. Kuna wanangu wana masimu makubwa makubwa yale ma iPhone manini. Wao mimi nitaulizia mbele kwa mbele huko. Kwa hiyo sasa hivi kweli mzee wangu wewe unataka ununue range wewe?
Range, G-Wagon ama Rolls Royce Black Bag.
Sasa naye unakuaga kuna muda unautani utani kweli. Mimi ngoja basi nifike hivi kwa wanangu mara moja hivi.
Mimi natania. Mimi natania.
Basi tuongee serious. Mimi naenda town, nitaenda niulizie nini nikifika town.
Ulizia bei ya Range, Rolls Royce na G-Wagon.
Ni haya magari kabisa magari au kuna zawadi za wajukuu na nini ni tupate sample kidogo.
Alafu wewe usinkele bana. Usinkele bana. Utakuja kukwazana bure.
Sasa nikukele vipi mzee wangu, mimi nimeuliza tu.
Nataka kununua gari tatu ila sio kwa mkupuo. Yaani mfano Jumamosi nachukua Range, Jumatatu nachukua Rolls Royce, Alhamisi nachukua G-Wagon. Ndani ya wiki
Moja.
Au ni yachi zile.
Ah. Emo mzee wangu, emo tufike mwafaka bwana, tujue kabisa huu muda watu wanaenda kuhangaika. Mimi unaniona jinsi nilivyo vina uhangaikaji wangu. Ndio maana sitaki kwenda kuulizia ulizia magari wala bei zenyewe sizijui. Sababu naona kabisa nitashtua moyo wangu utalipuka. We mzee we hela yako iko wapi?
We lofa una hela.
Hela yako iko wapi?
Bana Yachi inauzwa shilingi ngapi?
Eh? Ah.
Zile boti.
Wewe yachi mabilioni huko uje ununue wewe yachi kwa nyumba yenyewe ile nyumba yenyewe tu ilivyokaa hujarekebisha upande wa nyuma, huku mbele bado pabovu. Haya, bati lenyewe tumeshakwambia huku pembeni limeoza, badilisha, hujabadilisha. Leo eti uje ununue gari, gari hiyo vipi? Eh? Nauli tu sinasikia juzi hapa watu wanakuomba nauli waje kukusalimia, umesema nauli hauna wewe. Uje ununue gari, gari gani? Ununue gari gani? Huko kuchoshana akili bwana mzee wangu wewe.
Aha. Kumbe wewe unanichunguza.
We bana wewe. Wewe ununue gari wewe? Lenji kabisa ununue lenji wewe. Ah, thubutu. Nakunya hapa paka vigwaza. We, ununue lenji. Nanga huyu huyu.
Unahama.
Ha?
Nyumbani kwangu unahama.
Au sasa ushaanza kuchukulia vitu personal. Unachukuliaje vitu personal?
Umeniambia mimi na nipate hela kwa kijumba kile. Mimi. Kwa nyumba yangu imekuwa kijumba kile. Ambacho hicho mbavu zako nalaza humo, unajificha mbwa wewe, kodi yangu ulipi kwa wakati, alafu unaniambia mimi vipi?
Mimi
Unaniambia nyumba yangu bati zimeuza? Wewe ushawahi kutoka unaogelea? Mvua zote zinazonyesha ushawahi kutoka unaogelea?
hamna.
Sasa kuna vyombo vyako vimeondoka na maji.
Hamna.
Ila
Basi sawa, we twende huko town ukajua unanunua gari gani. We twende.
umeleta dharau, roho imeniuma, nimechefukwa, sitanunua tena magari. Sitanunua magari. This time nanunua ndege.
Ah! Wewe faza unataka mimi niongee ionekane kama najeuri. Wewe ununue ndege kweli kwa jinsi wewe ulivyo ununue ndege, wewe ndege upeleke wapi? Au wewe una hela za uchawi? Wewe hela ziko wapi bwana mwenye nyumba bwana? Ah, mbona unataka kuchoshana? Wewe hela ziko. Basi poa, mimi nipe nauli. Nipe nauli mimi nijue naenda kuulizia vipi hizo ndege na magari. Nipe hiyo nauli.
Wewe kwa mizunguko yako unafika mjini ufike.
Nafika.
Wewe unashindwa kuulizia ndege au unashindwa kuulizia hizo gari nilizokuambia? Basi ulizia ndege na yachi au helikopta.
Ananunua nani? Swala hizo ndege na yachi na magari ananunua nani?
Mimi
Ah. We bwana una hela hiyo kweli tena we una hela hiyo. Yaani nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini una hela hiyo. Una hela kununua ile nanili bwana wewe nanga bwana wewe.
je, unadharau sana. Hey.
Uzee wako jinsi ulivyokaa hivyo kweli uje ununue ndege wewe ununue ndege. Ah. Mimi bwana ngoja niende hivi bwana. Kwa hapo
Jengo kabla hujahama, mimi nataka utimize ndoto zako kabla hujahama. Wewe ushakupanda ndege?
mimi sijawahi kupanda ndege.
Ndio nataka utimize ndoto zako. Na kuachia unakula round. Na kuachia ile unakula round. Unazunguka nayo. Unazunguka nayo. Na kuachia ufree. Ukishuka unachukua vitu vyako unahama. Ila nataka utoe nuksi.
Yaani
Nataka upande ndege kwa mara ya kwanza, yani utimize ndoto yako. Mi sinanunua. Kwani ile inaweza kwa shilingi ngapi ndege? Au helikopta inauzwaje? Helikopta
kama alivyosemaga nani Simba, kwani alizulumiwa shilingi ngapi? Ndio bei ya ndege ile.
bilioni 4. Bilioni 4.
Bilioni
Milioni 4,000.
4. Bei ya ndege. Helikopta sijui itakuwa shilingi ngapi? Inaweza kawa chini chini yake.
Bilioni 4.
Bilioni 4. Hiyo ndege hiyo. Kwa hapo cha kufanya ni kwenda kuulizia tu. Mimi sitaki kuhama.
Ile nyumba ndo mtu kaja pale anauza milioni 20.
Ane kumbe unataka kuuza nyumba ununue gari? Mzee akili una kweli wewe. Yaani katika watu ambao niliona akili hawana ni wewe mzee. Kumbe mahesabu yote hao unakaa unaniulizia sijui gari, unaniulizia sijui helikopta, sijui ndege, sijui nini. Kumbe hela yenyewe ndogo, hufai hata kununua hivyo vitu. Sasa bora ungeniulizia bwana bodaboda shilingi ngapi? Eh? Hivi kweli we mtu upate hela hujaanza kununua kitu kidogo ukapata kikubwa, eti wewe unaanza kuulizia kikubwa? Wewe uliona wapi?
Ulizia bwana bodaboda shilingi ngapi au zile. Umeona sasa umri wako wewe, pata yale mafonex makubwa. Lile pale Phoenix shilingi ngapi? Sio baskeli lile.
Baskeli.
Au kama vipi bodaboda shilingi ngapi? Sio IST so nini, una uwezo huo.
Wewe unarudi saa ngapi ukienda huko?
Mi jioni hiyo.
Basi uwahi kurudi uje na gari utoe vitu vyako. Uwahi kurudi utoe vitu vyako. Uame.
Acha kuwa serious bwana mzee wangu bwana, acha kuwa serious bwana.
Siko serious hapa.
Mimi ndo naenda kupiga.
Niko kawaida.
Mimi naenda kuhangaika tu hapo afu nikirudi mambo yanakuwa sawa.
Sawa, katika hangaika hangaika zako, kwani vitu vyako vinajaa kwenye kilikuu?
Ah, vijana, mimi si nikuja na boda boda.
Ah, basi. Katika kuhangaika hangaika tafuta basi bodaboda unamjua aje kutoa vitu pale. Sawa.
Ah.
Usichelewe sasa. Sababu hapa tayari naweza nikaongea na dalali muda wote alete mpangaji mpya.
Sasa
Ulikuwa sema.
hamna, nilikuwa nasema ni tufanye tu kama yaishi.
Ndio yashesha hayo.
Mimi naenda town nitaulizia gari, nitaulizia ndege, nitaulizia nini basi.
Ila sasa usichelewe ili ukija utoke. Sawa.
Yaani vitu vyako mimi naulizia mzee wangu.
Na mimi ndio maana nakwambia ndugu yangu. Sawa kijana wangu. Wewe ukienda kuulizia gari, ndege, helikopta, yachi, ukimaliza hapo wahi kurudi uje na hiyo boda boda uchukue vitu vyako. Sababu inawezekana labda mpangaji vitu vyake vikaharibika nje.
Sasa mimi naondoka vipi jamani? Mimi si nimesha akili kwa.
Kwani hapa kwako jamani? Hapa si kwangu mimi. Kwako wewe. Unahama. Nimeamua tu kujisikia bwana nabadilisha upepo na mimi. Maanake unajua unaweza kwamba maisha ninopitia kumbe wewe ndo sababu. Unajua maisha haya bwana, mabadiliko lazima, exchange.
Sasa hivi utakuwa tunaoneana bwana. Mimi saa najua nimekukosea. Au vipi bwana? Wewe una mipango yako. Nimeiingilia mipango yako. Sawa basi tufanye aishe, mimi naenda naulizia.
Na ndio maana nasemaje, yameisha. Kwani kuna shida gani tena jamani?
Sasa mbona unaniambia nihame kama ameisha?
Wewe kwani unataka kukaa muda mrefu hapa kwa babako jamani? Kwako hapa.
Hapa kwako.
Si ndio maana nataka wewe unahama sasa. Sawa? Changamka basi ulete pikipiki uhame. Uhame mapema.
Motherfucker. Motherfucker. Wala nisirudi tu.